Zamani kulikuwa na baba mmoja mwenye wana wawili. Baba huyu alikuwa na moyo wa upendo sana na aliwalea watoto wake kwa uangalifu na maadili mema. Nyumbani kulikuwa na amani na kila mtu alikuwa na kila alichohitaji. Lakini siku moja, mwana mdogo alifanya uamuzi ambao ungebadilisha maisha yake. Alimuomba baba yake ampe sehemu yake ya mali mapema ili aweze kuondoka na kuanza maisha yake mwenyewe. Ingawa lilikuwa ombi gumu sana, baba alimpenda mwanawe na akakubali kumpa sehemu yake. Baada ya siku chache, mwana mdogo alikusanya mali yake yote, akaondoka kwenda nchi ya mbali. Alifikiri huko angepata uhuru na furaha zaidi. Alianza kutumia pesa zake kwa starehe, sherehe na marafiki wengi waliomzunguka kwa sababu ya utajiri wake.
Tuleni na tusherekee. Ndiyo, tusherekee. Furaha hii na marafiki ni baraka.
Lakini kadri muda ulivyopita, pesa zake ziliisha polepole. Marafiki aliyokuwa nao wakaanza kupotea. Wakati huo huo, njaa kali ilitokea katika nchi ile. Ghafla, maisha yake yakabadilika kabisa. Alijikuta hana pesa, hana chakula na hana mtu wa kumsaidia. Ili kuishi, alilazimika kufanya kazi ngumu ya kulisha nguruwe shambani. Njaa ilimtesa sana hadi akatamani kula chakula cha nguruwe. Ndipo alianza kufikiria maisha aliyokuwa nayo nyumbani kwa baba yake. Alikumbuka kwamba hata wafanyakazi wa baba yake walikuwa na chakula cha kutosha. Hapo ndipo alitambua kosa lake. Kwa unyenyekevu mkubwa, aliamua kurudi nyumbani na kumuomba baba yake msamaha. Alijiambia moyoni, nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa dhidi ya Mungu na dhidi yako. Sifai tena kuitwa mwana wako. Hivyo akaanza safari ya kurudi nyumbani akiwa na majuto moyoni. Wakati bado yuko mbali kidogo, baba yake alimuona akija. Baba yake hakusubiri wala kumhukumu. Badala yake, alikimbia kumlaki kwa furaha.
Mwanangu amerejea.
Akamkumbatia kwa upendo mkubwa. Mwana alipojaribu kuomba msamaha, baba alimkaribisha kwa moyo wote. Baba akaamuru watumishi wake wamletee vazi bora, pete mkononi na waandae sherehe kubwa. Kwa baba yake, kurudi kwa mwana wake ilikuwa sababu ya furaha kubwa, kwa sababu mwana wake alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Hadithi hii inatufundisha kwamba wakati mwingine watu hufanya makosa na kuondoka kwenye njia sahihi, lakini jambo muhimu ni kutambua kosa, kurudi na kubadilika. Pia inatufundisha kuhusu nguvu ya msamaha na upendo wa kweli. Kama yule baba, tunapaswa kuwa tayari kusamehe na kuwakaribisha tena wale wanaorudi baada ya kupotea, kwa sababu kila mtu anaweza kufanya makosa, lakini kila mtu pia anaweza kupata nafasi ya pili maishani.